Karibu. Karibu kijana. Karibu. Mbona una wasiwasi?
Asante. Mbona kama nakufananisha?
Unanifananisha? Uliniona wapi mimi? Na sina kawaida ya kutoka toka hapa nyumbani kwangu. Nikitoka labda tu kuzunguluka humo kwenye minazi minazi yangu na kurudi hapa. Wapi umeniona wewe?
Kuna sehemu nimekuona. Tena sio muda mrefu. Lakini
giza lisikufikie hapa usiku wa leo. Uwe ushaondoka kwenye hichi kijiji.
Yule kama alikuwa mzee, ila mnafanana sura.
Kijana, duniani watu wawili wawili. Huyo uliomuona itakuwa tu nimefanana naye.
Sawa, mimi kuna mtu namtafuta.
Unamtafuta nani kijana? Uliza. Kama namjua nitakwambia.
Anaitwa Hijrat.
Hijrat? Wewe unamtafuta Hijrat?
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Tafadhali naomba msaada. Nahitaji kujua ukweli. Nipo kwenye kiza, nisaidie ndugu yangu.
Wewe ndio Masailo eh? Bila shaka wewe ndio Masailo.
Ni kweli, wala hujakosea. Ndio mimi Masailo, mzaliwa wa jua.
Leo huwezi kumuona Hijrati. Siku ya kumuona wewe Hijrati ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Wewe utaonana naye. Lakini kwa leo hicho kitu sio rahisi. Hauwezi kumuona.
Hapana. Tafadhali naomba unisaidie. Siwezi kusubiri. Tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu iko mbali sana. Naomba unisaidie niweze kuonana na Hijrati. Ni muhimu. Kama kweli yupo Hijrati, naomba nimuone tafadhali.
Kijana, kuwa mwelewa na unachoelekezwa. Nimesema huwezi kuonana naye.
Kwani Hijrati anaishi humu ndani?
Hijrati hapa ni njia tu anapita. Anakwenda kwao kwenye mkondo. Sina msaada wa kukupa tena, ninaomba nenda.
Tafadhali mkuu.
Kijana.
Lakini mimi si...
Naomba nenda. Naomba nisikilize. Tusiwe tunaanza kubishana. Naomba nenda.
Wewe utakuwa ni Masailo. Usiniogope. Usiniogope. Msikia? Usiniogope. Chukua hizi nguo, chukua hizi nguo.
Kabadilishe, kabadilishe. Njoo sasa hivi. Na hizi ulizovaa kaje huko huko. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Nenda, fanya haraka.
Hapa tayari nimeshabadilisha. Tayari.
Vizuri sana Masailo. Vizuri. Leta mkono wako. Sasa nifuate.
Vipi? Na yule ulikuja naye ni nani?
Sikia Muki, nikwambie mpenzi wangu. Huyu kijana ndio yule kijana kusudio. Huyu ndio mkombozi wa familia yangu. Nimemleta hapa ili kumficha. Hizi taarifa nataka nikampe Mwananyika. Tafadhali nakuomba umwangalie. Umwangalie zaidi unavyoniangalia mimi. Umwangalie zaidi unavyojiangalia mwenyewe. Naomba umlinde, anawindwa. Anawindwa sana. Anawindwa na watu wabaya ambao walisambaratisha familia yetu, ambao mpaka sasa tupo chini yao.
Subira, mbona unataka unikabidhi roba la nyuki hali ya kuwa roba lenyewe ni chakavu? Hivi naweza vipi mimi kuishi na mtu wa vile? Ushasema kwamba ni mtu ambaye ana matatizo. Leo hii mimi nikae naye ndani, Subira? Eh? Inawezekana vipi hiyo?
Sikiliza Muki mpenzi wangu. Mimi nimemfunga na kamba nyekundu. Na mavazi aliyokuja nayo tumeyashatelekeza huko polini. Hakuna mtu atakayejua kama yuko hapa.
Sikia Subira. Yaani siku zote hatari usipoijua hiyo hatari sana. Lakini mimi tayari nimeshajua kwamba humu ndani nitakuwa naishi na mtu aina gani. Eh? Sawa, moyo wangu utakuwa unaficha, lakini macho yangu ataonesha kwa watu. Mimi nachoomba yani, kama vipi nikutafuta tu namna nyingine kuhakikisha kwamba huyu mtu anakaa wapi. Lakini sio humu ndani.
Muki, unanipenda? Unanipenda kweli? Si ndio wewe uliosema ya kwangu ya kwako ya kwako ya kwangu? Unapenda mimi ninavyoishi hivi? Unapenda maisha haya? Unapenda mimi kuwa chini ya watu? Unapenda mimi ninavyovaa hichi kidude?
Sina maana hiyo, Subira.
Basi kama una maana hiyo, huyu atabaki hapa mpaka nikirudi nitamkuta hapa.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Siku ya ndoa ya
Mwananyika! Mwananyika!
Subira, unamtaka Mwananyika wa nini?
Salwa, nimeletea chakula dadangu, sijaja kwa ubaya.
Kwa hiyo umesikia huku kwetu hamna chakula au una wengine?
Hapana, sina maana hiyo. Mwananyika mimi ni dada yangu, kufanya hivyo ni upendo tu.
Sasa hiki chakula nitampa mimi. Wewe huwezi kuonana na Mwananyika leo.
Sali, tafadhali, na maongozi naye pia ni muhimu. Naomba nipate hata muda mchache tu wa kuzungumza naye. Niamini Sali, siwezi kutumia mimi muda mrefu.
Subira, bado nina maswali sana kabla sijakuruhusu kwenda kuonana na Mwananyika. Nikiridhika na majibu yako, nitakuruhusu kwenda kumuona.
Sali, nimetoka nyumbani hadi nimefika hapa. Nimekuja kuongea naye jambo la muhimu sana ambalo hajawahi kusikia katika maisha yake, na ni muhimu kuliko hata huo umuhimu wenyewe. Niulize chochote Sali, nami nitakujibu.
Yaani bro, ndo hivyo yani. Yaani mimi alionikuta hata ukiniambia nianzie kuhadithia wapi nashindwa kuelezea kwa sababu ni kitu ambacho mimi hata sijui chanzo chake ni nini mpaka sasa hivi. Yaani nipo hapa, mimi nipo kizungumkuti yani, hamna kitu naelewa.
Kwani familia yako ipo wapi?
Mimi nyumbani kwetu kabisa kuna sehemu moja panaitwa Kiwangwa. Huko Bagamoyo huko ndio nyumbani kwetu, yani huko ndo babu yangu mimi mzaa mamangu ndo amezaliwa huko. Lakini nimekulia kuna sehemu moja panaitwa Kibaha Mlandizi ndio nilipokulia. Sasa maisha yangu nimeweka Dar es Salaam. Nakaa hapa Dar es Salaam ndo na mji wangu pale, mimi nimeanza kuishi maisha yangu pale. Mimi namfanya biashara mdogo, nauza maji kwenye magari, natembea tembeza yale maji yale 500 500 ndo biashara yangu ninayofanya. Kwa hiyo mimi makazi yangu kiujumla kabisa naishi Dar es Salaam, lakini wazazi wangu ndio wako huko Mlandizi huko. Babangu mimi ameshafariki, nimebaki na mama tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangia ufike hapo kuwasiliana na mama?
Yaani ninavyokuambia, yani huku mimi nimekuja sina simu wala sina chochote. Kwa sababu mimi nimejikuta tu nipo huku kwenye hiki kijiji, hata sijui nimekuja kujaje. Ndio maana nakwambia nikikuhadithia hadithi ya hiki kisa sikijui. Kwa sababu hata hapa mimi nimejikuta kuta tu. Sina simu hapa nilipo, sina chochote. Nimekuja kumi, sina hata shilingi 10, hata shilingi 100 yani sina ndugu yangu.
Unajua najaribu kupingana na maneno yako, lakini sura yako jinsi unavyoonyesha inaonyesha unamaanisha kabisa hiko ambacho unachokiongea. Mimi nikupe pole sana. Unajua hii dunia ambayo tunaishi sisi ina mambo mengi sana. Kuna mauzauza ya kila aina. Na inavyoonyesha ndugu yangu umepitia wakati mgumu sana. Ila usijali. Mimi na imani chenye mwanzo chochote lazima kiwe kina mwisho. Yataisha tu. Ila nikuombe kitu kimoja. Samahani, nisubiri na kuja sasa hivi, sawa?
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Nimekuja kukupa taarifa. Masailo yupo kwenye kijiji hichi. Lakini kitu kinachonishangaza, hajaja kwa ajili yako. Amekuja kwa ajili ya Hijrat.
Hilo mimi nimeliona. Masailo alipofika hapa tu katika kijiji nilitambua. Subira, unaweza ukaniambia Masailo sasa hivi yuko wapi?
Kwa sasa nimemwacha kwa mchumba wangu Muki, maana hiyo ndo sehemu salama kwake.
Kwa sababu mzee wa jadi alikuja nyumbani, alimkuta, alinifokea sana, nusura amfanye kitu kibaya.
Sawa, inabidi uwe makini na umwangalie. Najua unatambua fika kusudio la Hijrat pamoja na kundi lake. Tafadhali usikubali litimie kusudio lao. Usikubali hilo litimie, maana ukikubali utaendelea kuwa chini yao.
Sitoruhusu ili litimie dadangu. Wamekufunga kwa muda mrefu sana dadangu. Siwezi kuruhusu liendelee hili.
Jukumu ambalo unalo sasa hivi ni moja tu. Inabidi Masailo hajue kila kitu na wewe ndio wa kumfikishia huo ukweli. Kwa mimi kwa sasa siwezi kufanya chochote na wala siwezi kumfikia Masailo. Kwa hiyo hilo jukumu lipo katika mikono yako.
Sawa.
Sawa, kuwa makini.
Muksala,
Naam.
mimi nimekuita hapa kama mtoto wa kiume na majambo nataka tuzungumze, na nimeona si vyema majambo hayo tukiyazungumzia tukiwa kwako, ndio maana nimekuita hapa. Najua Muksala, wewe ni kijana na pia una nguvu na pia ni mpambanaji. Sasa kuna jambo nataka nikueleze. Ili jambo nalotaka nikwambie ulizingatie kwa umakini mkubwa. Subira, mchumba wako, kuna mgeni amempokea nyumbani kwao.
Mgeni? Yaani mchumba wangu mimi Subira amepokea mgeni? Mbona mimi sina taarifa yoyote?
Kupitia huyo mgeni nimeona chembe chembe za usaliti kutoka kwa Subira.
Lakini kwa nini Subira anafanya hivi? Na nini ambacho anakilenga zaidi katika hili swala ambalo yeye analifanya?
Subira nadhani anajifanya kujisaulisha na kujifanya amesahau makubaliano yetu tuliyokubaliana kati yetu sisi na yeye familia yake. Ndiyo maana nikakuita. Lengo na madhumuni, wewe najua mtoto wa kiume na yule ni mtu wako, una uwezo wa kwenda kukaa naye na kumueleza kile ambacho ninachokizungumza mimi, ili huo mpango aliokuwa nao auache mara moja. Kama utashindwa kulidhibiti hili kwa mtu wako, nadhani unanijua mimi ndo Wajadi,
Ndiyo mzee. Mimi na imani hakuna mtu ambaye asiyekufahamu wewe. Nakujua vizuri sana mzee wangu.
nitakushughulikia mara moja.
Sawa mzee wa jadi. Mimi nakuhakikishia nitafanya hivyo unavyoniambia. Kwa sababu sitaki itokee chochote kwangu mimi. Sitaki mnizuru. Najua vizuri ni sitaki mnifanye kitu chochote mzee wa jadi. Mimi nitafanya tena, nitafanya hivyo unavyoniambia. Niaminie mimi. Hii sasa ndo njia panda ambayo hata wazee wa zamani walishawahi kuizungumzia. Maana nakosa majibu sahihi. Wajadi amenionya sana. Na mtu ambaye amemkusudia leo hii amekuja nyumbani kwangu. Sawa, ngoja. Ngoja nifanye kitu. Subiri, haiwezekani. Ngoja nifanye jambo.